Rapa na mfanyabiashara maarufu Sean Diddy Combs sasa amewekewa rasmi tarehe ya kusomwa kwa hukumu yake baada ya kupatikana na hatia katika kesi ya jinai ya ukahaba. Judge Arun Subramanian ameweka tarehe ya Oktoba 3 kwa kusomwa kwa hukumu ya Diddy. Tarehe hiyo ni sawa na ile iliyopendekezwa wiki iliyopita baada ya msanii huyo kutiwa hatiani kwa makosa mawili ya kuwasafirisha wanaume makahaba kwa ajili ya ngono. Hatua hii imefuatia baada ya upande wa utetezi wa Diddy kuandika barua na kutaka hukumu hiyo isomwe mwezi Septemba tarehe 22. Hili liliwashangaza wengi kwa upande wa rapa huyu kutaka hukumu kutolewa mapema licha kuwa tarehe waliotaka ni siku 11 ya utofauti na tarehe iliyokuwa imekwisha kutangazwa hapo awali. Kwa sasa Diddy atasalia rumande hadi siku ya hukumu. Kufikia tarehe hiyo atakuwa tayari amekwisha kutumikia zaidi ya mwaka mmoja mahabusu, muda ambao utazingatiwa katika sehemu ya kifungo chake rasmi. Diddy anakabiliwa na kifungo cha juu cha miaka 20, miaka 10 kwa kila kosa. Hata hivyo, wachambuzi wa sheria wanaamini kwamba huenda asipewe adhabu ya juu kabisa. Kumekuwa na utofauti wa maoni kati ya mawakili wa pande zote mbili kuhusu kiwango cha adhabu kinachostahili. Mawakili wa utetezi wanasema adhabu inaanzia miezi 21, upande wa mashtaka unasema adhabu inapaswa kuanzia miezi 51. Licha ya tofauti hizo, uamuzi wa mwisho utatolewa na judge mwenyewe tarehe 3 ya Oktoba. Wakati akisubiri hukumu hiyo, Diddy pia amepata ushindi mwingine mahakamani baada ya sehemu kubwa kesi ya madai ya ubakaji dhidi yake kufutwa rasmi. Mwanamke aitwaye April Rampos alimshtaki mwaka jana akidai kuwa Diddy alimbaka mara kadhaa katika miaka 1990, lakini kwa mujibu wa nyaraka mpya za kisheria zilizopatikana TMZ, mahakama imefuta mashtaka makuu ya ubakaji, unyanyasaji wa kingono, kipigo ni battery, kusababisha msongo wa kihisia kwa uzembe. Kesi hiyo pia ilihusisha kampuni ya Bad Boy Records kwa madai ya kuwa ilimwezesha Diddy kutekeleza makosa hayo, lakini mashtaka yote dhidi ya kampuni hiyo pia yameondolewa. Madai pekee yaliyosalia sasa ni chini ya sheria ya kulinda dhidi ya vurugu zinazochochewa na jinsia, Gender Motivated Violence Protection Law. April Rampos anadai kuwa mwishoni mwa mwaka 2000 au mwanzoni mwa mwaka 2001, baada ya kukutana na Diddy jijini New York, msanii huyo alimsindikiza hadi nyumbani kwake na kumshambulia kingono. Anasema alifanikiwa kujitetea na Diddy akaondoka. Kambi ya Diddy imesema kuwa kufutwa kwa madai hayo kumepunguza kwa kiasi kikubwa uzito wa kesi hiyo ya madai. Kwa upande wake, wakili Tron Blackburn anayemwakilisha Rampos amesema hii ni ushindi, kesi inaendelea na sasa hatua za ukusanyaji ushahidi inaanza. Diddy kwa sasa anasubiri hatima hukumu yake katika kesi ya jinai huku akizidi kujinasua kwenye kesi kadhaa za madai zilizomkabili.